Ya wananchi wa Tanzania kwa kweli ni kubwa kwa jeshi, na mmeona hata mchango wa waheshimiwa wabunge kwa sehemu kubwa umekuwa ni wa kulijenga jeshi letu na kuonyesha imani kubwa walionayo kwa jeshi letu. Basi na mimi ni mbunge wa Kongwa, nikukumbushe tu CDF, kuna watu wanapiga piga kelele, oh, maeneo yao sijui amefanyaje, sijui nini jeshi kule Kongwa, eneo mnalo na hamdaiwi fidia. Kwa hiyo tuendelee na programu ya kujenga kambi ya jeshi Kongwa, lakini pia mkuu wa JKT eneo mnalo pia na hamdaiwi fidia yoyote, mlikushalipa. Pia ule mpango wetu wa kujenga chuo cha VETA cha JKT kule Kongwa tunaomba uendelee. Uendelee kule, mnapokelewa kwa mikono miwili yani. Kambi yoyote inayolalamikiwa huko nyinyi hamishieni Kongwa tu, wala hamna shida. Hamtapata tabu yoyote ya kulalamikiwa chochote. Na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi, atapima haraka ardhi hiyo na kuwa ardhi ya jeshi. Sisi tulikaa na wapigania uhuru nchi zote kusini mwa Afrika huko. Kwa hiyo sisi tunajua namna ya kukaa na wanajeshi, hatuna shida. Na safari moja nilikuwa na mkutano wa hadhara kama mbunge pale. Sasa tukawa tunazungumzia ajenda hii ya wanajeshi kurudi. Na ajenda hii ikawa inashabikiwa sana na kina mama na hasa wasichana, mabinti. Wanajeshi warudi, warudi, warudi. Lakini wanaume wakawa Kauliza kuna nini tena hapa? Lakini bahati nzuri akina mama walishinda kwenye hoja hiyo. Kwa hiyo tunaomba wanajeshi warudi Kongwa kwa nguvu kubwa kabisa, kwa sababu wana neema nyingi wanajeshi, tunawapenda sana.